Uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake. Bye bye kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Leo nataka kusema na wewe namna ambavyo jina la Yesu linaweza kushughulikia roho za kurithi. Je, roho za kurithi zipo? Mtu anaweza kurithi matatizo kwa wazazi wake, kwa watu walio kwenye familia yake? Jina la Yesu lina nafasi. Jina la Yesu ni nguvu. Jina limebeba nguvu. Biblia inasema tumekirimiwa jina lipitalo majina yote, na ni kwa jina la Yesu watu wanaokolewa, wanafunguliwa. Amesema katika kile kitabu cha Matendo, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Jina limebeba nguvu, na ndiyo maana utaona mfano Ibrahim aliitwa Abrahamu, alikuwa sio baba wa mataifa, lakini alipoitwa Ibrahim maana yake ilikuwa baba wa mataifa mengi, na kwa hiyo tunaona baadaye akaja kuwa baba wa mataifa mengi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 5, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani limekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Alafu tunakuta mfano mwingine ni Sara, alikuwa akiitwa Sarai, akasumbuliwa sana na roho ya utasa, lakini baada ya kubadilishwa jina akaitwa Sara, aliweza kupata mtoto. Kumbe jina lina nguvu, na ndio maana Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaponya wagonjwa, kwa jina langu mtashika hata kitu cha kufisha na hakitawazuru kabisa. Na tunamuona pia Mtume Paulo, kuna mahali alikwenda kusali akakutana na kijakazi na pepo wa uuguzi. Paulo aligeuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke mtu huyu, na yule pepo akamtoka saa ile ile. Leo nataka kusema na wewe kwa habari ya kwamba jina la Yesu linaweza kushughulikia roho za kurithi. Unaweza ukawa unanitazama asubuhi ya leo, kansa ipo kwenye ukoo wenu, utasa upo kwenye ukoo wenu, kukosa kazi, umaskini wa kutisha upo kwenye ukoo wenu, kutokusoma ama kutokufikia mwisho, roho za kuishia njiani, roho za magonjwa, kuna specific magonjwa ambayo ni ya ukoo fulani. Jina la Yesu linaweza kubatilisha hizo roho ambazo zinafanya kazi, kwa sababu jina linabeba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari ule wa 23, tazama bikira atachukua mimba na atazaa mwana, nao watamwita jina lake Yesu Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Nataka niseme na wewe ambaye unasumbuliwa na roho za kurithi laana za ukoo, maagano, vita kwenye maisha yako haiishi. Jina la Yesu ukiliamini, ukaokoka, ukakubali kukaa upande wa Mungu na kutaka kusaidiwa na Mungu, hizo roho za kurithi zitakuachia. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 na ule mstari wa 19, anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kumbe tukiwa ndani ya Mungu, tukiwa na Mungu, tukikaa na Mungu, tukamwishia Mungu, tukafata kanuni za kiroho za kubarikiwa na huyo Mungu, roho za kurithi hazitokuwa na nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika jina la Yesu ni nguvu inayobadilisha, ni nguvu inayookoa, ni nguvu inayoinua, ni nguvu inayoweza kushughulikia tatizo lako asubuhi ya leo. Je, una magonjwa? Je, Una nuksi, mikosi na balaa? Je, kuna ugonjwa wa kifafa, kansa, kisukari, UTI? Je, kuna magonjwa, kuna roho za kwenda kwa waganga? Je, kuna addiction za ulevi wa pombe, sigara, hata ulevi wa kuzunguka kwenye madini? Je, una ulevi wowote? Kuna shida yote katika maisha yako? Liamini jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema naliwapa amri. Tunayo amri sisi ya kutiisha vitu katika maisha haya na vikanyamaza, lakini kikubwa ni kuamini. Unaamini? Ifike mahali pakuto kuamini dini, pakuto kuamini watu, uamini jina lenye nguvu inayoweza kubadilisha. Aliwaambia wanafunzi wake, nimewapa amri. Nami asubuhi ya leo nasimama kama nabii mke, ninatoa amri kwenye roho za urithi zinazokutesa, magonjwa, mateso, uonevu wowote. Natamka jina la Yesu linalobadilisha likusaidie na wewe pokea neema ya Mungu. Roho za kurithi zimeua watu wengi, zimefanya watu wengi wanaishi kwenye mahangaiko. Lakini utakapokubali kusaidiwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo, tutakapoomba, neema ya Mungu, upendo wa Mungu, baraka za Mungu zitakugusa pale ulipo, maana katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Kinachotakiwa ni kuikubali nguvu inayoweza kuleta matokeo na kuondoa roho za kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa jina langu watatoa pepo. Nami ninaomba kwa jina la Yesu, nguvu ya uharibifu ikuachie, ndoto mbaya zikuachie, mizimu ikuachie, aibu ikuachie, magonjwa yakuachie. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Biblia anasema, anamwambia Abrahamu, hautaitwa tena Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahimu. Natamka maongezeko katika maisha yako. Mara zote jina la Yesu lilipotajwa, muujiza ulitokea. Tunaona yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu ilimponya. Ninaamuru ile nguvu ya Yesu iliyo ndani yangu ikuponye na wewe asubuhi ya leo. Ile nguvu ya Yesu iliyo ndani yangu itatue madeni ulio nayo asubuhi ya leo. Ile nguvu ya Yesu iliyo ndani yangu irudishe ufahamu wako na akili yako na watu wa maana waliopotea katika maisha yako. Ile nguvu ya Yesu iliyo katika maisha yangu ilete amani katika ndoa yako, ile iondoe migogoro ya muda mrefu katika ndoa yako. Ni kweli kwenye ukoo wenu kuna roho za kurithi, lakini we utaishi katika jina la Yesu. Ni kweli kwenye ukoo wenu kuna hali ya kuabudu miungu. Mungu akusaidia asubuhi ya leo. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ile nguvu inayokuendesha, inayotesa watoto wako, inayokutesa ofisini, inayokunyima fedha, pokea kumiliki katika jina la Yesu. Ili uweze kushinda roho za kurithi, muamini Yesu, mtegemee. Biblia inasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ifike mahali kubali kukaa na Mungu, kubali kumtafuta Mungu, kubali kulipa gharama ili umpate Mungu, ili nguvu ya Yesu iweze kusimamisha ile nguvu ya kurithi ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi katika maisha yako. Ninaamini asubuhi ya leo nimeongea na wewe. Mungu anataka umwamini ili ile nguvu inayobadilisha ianze kufanya kazi katika maisha yako. Na ninaomba na watu ambao kila unapopata kazi unaachishwa. Nataka kuomba na wanafunzi ambao umesoma vizuri lakini inapofika wakati wa mtihani unaumwa. Nataka niongee na wafanyakazi ambao unafanya kazi sana muda mrefu lakini hakuna kupandishwa cheo kwa sababu ya roho za ukoo. Ule ukuta uliowekwa katika ukoo wako unavunjika asubuhi ya leo, pokea neema ya Mungu. Ule ukuta uliowekwa kwa kufuatana na roho za kurithi na matatizo ya kwenye ukoo wenu unavunjika asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Uwe mzima, utaishi mwana wa Mungu, uyasimulie matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Ninakuombea magonjwa ya kurithi yaondoke, umasikini wa kutisha uondoke. Muamini Yesu, mtegemee Yesu, wapende watu, alafu pia fanya kazi kwa bidii. Asubuhi ya leo ninaamini nimeongea na wewe.
Na ninatoa amri, nguvu zote za giza, uchawi, ndoto mbaya, manuizo na maagano yote, kwa jina la Yesu Kristo vikuachie uwe mzima. Natamka kibali na urejesho katika maisha yako. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chibuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.